Karibu katika wasilisho letu, na mada yetu katika wasilisho hili ni nafasi, mamlaka na haiba. Mada hii inamuibua msosiolojia wa mwanzo kabisa wa Kijerumani anaitwa Max Weber. Sasa Weber hivyo unalitamka Kijerumani, lakini ukiliandika ukilisoma kama Kiswahili inaitwa Max Weber, lakini Wajerumani wao wanasema Max Weber. Sasa huyu ni mtu ambaye eneo lake na mchango wake kwenye sociology ni hilo hilo, ameshughulika sana na status, power, authority na social action. Social action akiwa na maana ya matendo, yani zile shughuli za kijamii, matendo ambayo binadamu anayafanya sio kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya watu wengine. Kujitolea, fagia barabara, kwenda mara unajitolea, hulipwi mshahara, lakini unatoa huduma, jambo ambalo sisi leo hatuna. Kuna daktari amekaa nyumbani, hospitali hakuna madaktari, wagonjwa wanakaa foleni muda mrefu, hawezi kufanya mpaka ajira apewe, lakini ana uwezo wa kutibu, uwezo, maarifa ya kutibu anayo, na amekaa tu. Kwa social action kama alivyoiangalia Weber leo imepungua sana. Sasa mada hii kama tulivyo tumeipa nafasi, na alishughulika na habari ya umangimeza, ile bureaucracy, kwamba jamii imegawanyika katika ngazi za kiutendaji kutoka chini kwenda juu, na jamii imetengeneza nafasi, na kwenye nafasi hiyo inaweka mamlaka, kwamba tuna nafasi ya rais, na kwenye hiyo nafasi ya rais tunaweka mamlaka kwamba rais atakuwa kwenye nafasi hii atakuwa na mamlaka haya, alafu baadaye tunatengeneza na haiba kwamba huyu mtu atakuwa anatarajiwa kufanya jambo moja mbili tatu, na anatarajiwa mwenendo wake uwe moja mbili tatu, hili asifanye na hili afanye, na mwisho wake ndo tunamchukua binadamu mmoja tunamweka hapo. Kwa mwaka huu tumeona matukio matatu yametokea ambayo limewahusisha watu tuliowapa nafasi, tuliowaweka kwenye nafasi, waliowekwa kwenye nafasi na mamlaka zao, wakapewa mamlaka kuyatekeleza, na wanatarajiwa kuwa na watu wa haiba fulani, lakini wa picha imeletwa kuonyesha kwamba hawaendani na haiba ya nafasi walizonazo, ya mamlaka walionayo katika nafasi walizowekwa. Na mtu tuliyempa mamlaka ya urais amechukua hatua kulingana na mamlaka aliyonayo. Tumemwona nadhani katibu wa chama chake, katibu mkuu wa chama chake, yalipotokea maneno tu hapa, yeye mwenyewe alijiwahi akaandika barua ya kujiuzulu, na alitaja kabisa kwamba naogopa haiba yangu iliyochafuliwa haifanani na navyopaswa kuwa, kwa hiyo afadhali niondoke. Lakini tulimuona mbunge ambaye yuko kwenye nafasi ya ubunge na ana mamlaka yake aliyopewa kwenye nafasi hiyo na haiba yake, yani jinsi tunavyotarajia kumuona. Lakini watu walipoanza kusema Tayari rais alichukua mamlaka yake na akamtoa kwenye nafasi aliyokuwa amemweka kwa sababu alikuwa haendani na haiba ya pale. Juzi juzi tumemwona mtu mwingine tena amewekwa kwenye nafasi na hakuendana na haiba ya hiyo nafasi yake, na mwenye mamlaka yake amemwambia, wewe kwa hili hapana, toka, mimi nitaweka mtu mwingine. Ukiacha lile la katibu wa chama cha anachotoka rais, ambaye yeye aliandika yeye barua ya kujiuzuru, wengine hawa wameondolewa wa rais, lakini nyuma yake kuna minong'ono inayoongozwa na watu wa upande mwingine, kwa sababu sisi ni dunia, tuko kwenye jamii ambayo ina wingi, ina wachama tawala na wachama na wapinzani, lakini misingi ya malalamiko mengi imetoka kwa wapinzani, hayo mawili ya mwisho. Na kwa misingi ya hayo walioyatoa wapinzani, ambao ndio jicho la serikali, kwa sababu ni jicho la watawala, kwa sababu kazi mojawapo ya wapinzani, wapinzani ndio watafiti wa serikali, wanafanya utafiti alafu wakitoa ripoti zao serikali inazitumia kufanya yanayopaswa kufanyika. Kwa hiyo wamefanya utafiti wao, wakaleta habari hizo na ikapeleka ripoti yao kwenye chama kinachotawala na anayetawala, nao wamechukua hatua, sema bana, wewe tupishe, wewe tupishe, wewe tupishe. Sasa hili linatupa kwamba wasosiolojia walipotengeneza hii habari wakiongozwa na Max Weber kwamba nafasi zinakuwepo, kwenye hiyo nafasi tunaweka mamlaka na kwenye mamlaka tunaweka haiba, alafu ndo tunamtafuta mtu tunamweka pale. Sasa mtu huyo asiposhindwa kuendana na haiba inayotakiwa, na haiba inaonyesha unatakiwa kuvaaje, kusema nini, kwa wapi, kutenda nini, wakati gani. Kuna mahara gani hutakiwi kwenda, mipaka yako ni ipi, jambo gani unapaswa kulifanya na lipi ambalo hupaswi kulifanya, ukiwa wapi na kwa wakati gani. Lakini haya mambo yote ili yaweze kufanyika, lazima watu wanaowekwa kwenye hizo nafasi wafinyangwe. Tunaita malezi andalizi au kwa Kiingereza socialization. Lakini ukipeleka socialization kwa Kiswahili cha kawaida, kwa Kiingereza cha kawaida, utapata tabu sana. Lakini wa sosiolojia tunavyoieleza dhana ya socialization ni tofauti na Kiingereza cha kawaida tunachosoma. Kwa hiyo tunaposema kusocialize ni kumwandaa mtu awe sehemu ya nafasi, apate haiba ile ambayo wa jamii nzima inamtarajia. Kwa mfano, mabwana na mabibi harusi huwa wanaandaliwa jinsi ya kuchukua nafasi siku ya harusi yao. Wanatakiwa kuwa na haiba gani? Hatumtegemea achekecheke, afurahi, anatabasamu, lakini hatumtegemea apakue chakula kingi ale sana mpaka kiasi cha kwenda sasa kufanya hivyo. Kwa unakuta wanapewa chakula kingi lakini wanakula kidogo. Sawa? Wakati mimi nakuwa na sali kwenye kanisa ambalo zamani nilikuwa na sali, nilikuwa sijawahi kumuona padri anasimamisha misa ili aende kujisaidia.
Mpaka tulikuwa tunadhani kwamba labda mapadri huwa hawajisaidiagi, lakini mtakaa hapo, hata misa iwe ndefu namna gani, hata ile misa ya msalaba si siku ya Ijumaa Kuu, mtaanza naye mpaka atamaliza. Wakati sasa na mimi natumikia, kwa hiyo siku hiyo sinywi maji. Anyway, hakukuwa na maji wakati ule wa ujana wetu, hakukuwa na chai, hakukuwa na nini. Sasa tunategemea hilo jambo liwe hivyo. Kwa mfano, hatutegemei askari wakati wa gwaride awe ni mtu wa mchezo mchezo. Utaona wanafanya mazoezi, wanahimili hata kama ni masaa 5, amesimama imara kabisa muda wote. Hatutegemei kwa mfano wale wapambe wa rais wale wanaokaaga nyuma yao kama ule wa marehemu Magufuli, hatutegemei kumuona anacheka hata kama kutakuwa na kichekesho cha namna gani. Lakini hiyo yote inafanyika kwa sababu watu wanapewa maandalizi kulingana na nafasi walio nayo au nafasi wanayoenda kuichukua. Kunakuwa na haiba yake. Kwa hiyo kwa haya matukio matatu yaliyotokea na mengine ambayo yametokea, tunakwenda pengine tunapata tatizo kubwa sana kwamba watu wengi wanaopewa nafasi na mfano saizi kila mtu anatembea na simu, lakini nadhani kule makanisani hasa hizi dini kubwa, dini ambazo zina uzoefu mkubwa, Anglikani, Lutherani, kule kwa dini ya mama yangu SDA na wengine hawa, si rahisi kumuona wachungaji na mapadri pale anasimamisha huduma alafu anapokea simu. Sasa hivi walimu madarasani, wahadhiri vyuoni, kuna wakati wanasimamisha mihadhara yao na wanaanza kuongea na simu labda, lakini si jambo ambalo tunalitegemea. Kwa hiyo tunadhani pana mapungufu kwenye malezi andalizi yanayowafanya watu wawe na utayari muda wote wa kujenga na kuvaa haiba inayowataka wawe nayo kulingana na mamlaka walionayo na nafasi walizonazo walizopewa. Kwa kama hili jambo halitachukuliwa hatua mapema, tutaendelea kupata misukosuko kwenye hizi haiba, kwenye watu, na yana madhara makubwa, sababu madhara sio kwake tu, ni kwa jamii nzima. Yanamdhalilisha mteuzi, yanamdhalilisha aliyeteuliwa, yanamdhalilisha na familia nzima, kwamba ikitokea sijui huko nyumbani inakuwaje. Hatutaweza kumpata kama Hillary Clinton aliyesema, mume wangu kafanya hilo na mimi ningefanya kwa kulinganisha na uzuri wa yule Monica Lewinsky. Maka alisema tu Monica kwa kweli ni mzuri, lakini moto wake nadhani ndani walipokuwa wao ulikuwa ni moto mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani kuna haja sasa ya kuweka watu kwenye kuwafunda, ufundaji uwe mzuri zaidi, kwa sababu kila mtu ana haki ya kupata hizo nafasi, lakini tunapaswa tukishaamua kwamba tunampa huyo mtu hiyo nafasi, isiwe ni kwa bahati mbaya, tumfunde ili aweze kuwa na haiba inayostahili na inayolingana na matarajio ya jamii na matarajio ya mamlaka na nafasi aliyopewa. Asante kwa kutusikiliza, na huo ndio mwisho wa wasilisho letu. Tunawashukuru sana, asanteni.